Okay, karibuni sana wana Jodaka Standard TV tukichambua yale yanayojiri katika michezo. Leo tunakuwa katika klabu ya Simba Sport Club ikielekea kucheza mpira na Big Star Singida, timu ya Singida ambayo kesho watacheza saa 10 jioni, muda wa saa 10 jioni katika uwanja wa Singida Big Star. Kitu cha kwanza sasa kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabdigo wa Jodaka Standard TV. Habari tulio nayo leo ni nzuri, ni kwa sababu ya kujiandaa kuelekea kushindana na Singida Big Star katika NBC Premier League, ligi ya Tanzania bara, ambao kuna uwepo mkubwa wa kuwa ni mechi kubwa sana, kutokana kwamba Singida Big Star watataka kuionyesha Simba kwamba wapo vile vile wakiwa na wachezaji wakongwe kama akina Meddie Kagere, akina Pascal Wawa, akina Abdul, akina Kaseke na wa Brazil wote wale, akina Tambwe, wakitaka kuionyesha Simba kwamba wanaweza, bado hawajazeka, kwamba wana uwezo wa kuipiga Simba Sport Club, pia wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani wakitaka pointi 3 hawa Singida Big Star. Pia Simba Sport Club wakitaka kuikimbiza Yanga watani wao kwa kutaka kushinda kesho ili waweze kupata labda kuisogelea Yanga, wasija kaonekana kwamba ni underdog kwa Yanga Sport Club. Maneno mengi sana tumejadili na kuongea na kufuatilia, tukiingia kwenye tovuti na mitandao ya kijamii ya timu zote mbili, ikionyesha kwamba wana uweledi na kujiamini zaidi kwamba wanataka kushinda, kila mtu akitaka kushinda mechi. Sasa iliyopo sasa hivi, japo mpira kesho utachezwa kati ya Big Star na Simba Sport Club na wenyeji wakiwa ni Singida Big Star, lakini vile vile usajili, tetesi za usajili kwa Simba Sport Club zinaonekana zinalindima kwenye mitandao ya kijamii. Ni wachezaji ambao tunataka kuwataja au wachezaji ambao wana tetesi ya kuja Simba Sport Club, kulingana kwamba hiyo timu imeruhusiwa kusajili kwa sababu ya kushiriki kwenye makundi, yani kwenye makundi klabu bingwa Afrika unavyoenda unaruhusiwa kusajili wale wachezaji unaowahitaji kwa sehemu ambazo unaziona kama bado hazijafikia kwenda kushindana. Ni wachezaji ambao wametajwa mara nyingi, akiwepo mchezaji sasa hivi anayesemwa semwa sana anaitwa Richard Bondo. Richard Bondo. Huyu Richard Bondo ni mchezaji kiungo wa Asante Kitoko. Asante Kitoko timu ya huko Ghana, ni timu ambayo inafanya vizuri, lakini ni mchezaji ambaye anategemewa sana kwenye ile klabu, lakini vile vile ni kiungo na anaweza kucheza beki ya kati, yani 4 na namba 5 anaweza kucheza. Ni kiungo ambaye ni kapteni wa hiyo timu ya Asante Kitoko. Vile vile ni mchezaji ambaye kwa ada yake ya uhamisho kutoka kule kwenye klabu yao kuja huku anatakiwa walipwe wale Asante Kitoko jumla ya shilingi milioni 457 ambazo Simba ndio wanataka kuichukua sahihi ya huyo mchezaji, na akionekana kwamba huyo mchezaji amekuja pale Simba Sport Club, basi Okwa na Angban anatakiwa mmojawapo aweze kutoka kuepuka saini ya huyo jamaa, sababu wachezaji wa kimataifa watakuwa ni wengi zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mito Fabdigo wa Jodaka Standard TV.